Wananchi wa kijiji cha Kichuwani na Kwale wilaya Chake Chake wametakiwa kusamehe fidia ya vipando vyao ili kupisha ujenzi wa miundombinu ya barabara utakaoanza katika vijiji hivyo hivi karibuni. Mkuu wa wilaya Chake Chake Mgeni Khatibu Yahya ametoa kauli hiyo wakati alipokuwa akizungumza na wananchi wa vijiji hivyo katika mkutano wa maridhiano ya ujenzi wa barabara ambao unaweza kuathiri vipando na baadhi ya miundombinu katika ujenzi huo.
Tunatakiwa turizie miti ambayo itaathirika kwenye barabara kuto kulipwa fidia. Lakini yule ambaye nyumba yake itaathirika, basi wizara husika wanatakiwa kuwalipa fidia. Lakini kwenye miti tumeanza na wenzenu wa Kichuwani, kuna miti tele kule, tena miti mingi, na mwisho wa siku wakaomba kuna kijinjia kimejitokeza kwa sababu hakiko katika mpango. Wameomba na hii njia hii tunaomba tufikiriwe ili nayo tutengenezewe. Kwa hiyo na sie hapa Mchanga Kwale tumesema kabla ujenzi wa barabara kuendelea, tuje tuongee na nyie kuhusiana na ulipwaji wa fidia katika miti.
Katika mkutano huo, injinia kutoka kampuni ya ujenzi ya Iris Said Bakari ameomba wananchi hao kutoa mashirikiano wakati wa ujenzi huo ili kuifanya kazi hiyo kuwa rahisi na ufanisi zaidi.
Naomba ushirikiano wenu na wananchi katika kazi hii itakayofanywa. Ikitokezea kuna lolote ambalo kama nataka kumfikishia sheha, alifikishie sheha kwanza, baadaye sheha nifikishie mimi, ili maana yake tuweze kwenda vizuri. Mara nyingi wananchi wengi wanapigia mkuu wa wilaya katika kesi kama za ujenzi. Si vyema hivyo. Kwanza tufikie sheha, sheha niletee mimi, tulisolve, kama tumeshindwa nalo tumpelekee mkuu wa wilaya na wengineo.
Kwa upande wao, wananchi hao wamesema wapo tayari kusamehe fidia vipando huku wakiombwa kulipwa kwa nyumba ambazo zitaathirika kwenye ujenzi huo.
Hivi sasa hivi nalala nje. Kwa maana hiyo, hayo magari yatakopita mpaka kumaliza barabara hii, hiyo nyumba haipo. Na sio hii tu,